Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Jumanne nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na iwapo hauja subscribe kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule ni YouTube channel, tafadhali subscribe, wacha comment yako kila wakati unapobarikiwa. Pia ungependa kusema nami, hizi ndizo nambari zangu 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Na pasipo na kupoteza wakati, ningependa twende moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome Waibrania sura ya 10 mstari wa 36. Waibrania sura ya 10 mstari wa 36, na Biblia inasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana mnahitaji zaburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Kazungumze nasi, kanene nasi siku ya leo kupitia hili neno lako. Katuhimize Mungu wetu, kajenge imani yetu Baba. Baba, katupe mwelekeo kupitia hili neno lako, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na mahala tumesoma, unaona Biblia inasema vizuri, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kumaanisha nini? Si automatically ukifanya mapenzi ya Mungu ahadi itafika papo hapo. Ni kumaanisha unaweza ukafanya mapenzi ya Mungu na ile ahadi ikakaa kidogo kabla ionekane katika maisha yako. Kwanza elewa ya kwamba hichi kitabu cha Waibrania na haswa hiki kitabu cha Waibrania sura ya 10, mwandishi wa hichi kitabu anaandika akiwa na lengo moja la kuwahimiza Wayahudi na ambao walikuwa wamemwamini Kristo, ambao walikuwa wamempokea Kristo, na hivyo anawahimiza kuwa na subra katika imani yao ndani ya Yesu Kristo. Na hivyo anakuwa anazungumza katika kipindi na ambacho kilikuwa na mateso mengi, na hapa anasisitiza, shika hilo, hapa anasisitiza kuhusiana na ukuu wa sadaka ya kipekee iliyotolewa na ambao ni kifo cha Yesu Kristo, na ambapo alitolewa na akalipia, hakuna gharama nyingine na ambao mwingine anaweza akailipa, na hivyo akamaliza yale maagano yote yalikuwa katika agano la kale, dhabihu zote zilikuwa zinatolewa. Na hivyo katika hii sura ya 10 mwandishi wa hichi kitabu anatukumbusha au anakumbusha hawa Wayahudi kwamba Yesu Kristo, dhabihu ya Yesu Kristo ama sadaka ya Yesu Kristo iliyotolewa basi inatimiliza sheria, na hivyo kudhibitisha na kuanzisha agano jipya, na hivyo kuweza kutengeza njia ya kipekee na ambao walisafishwa dhambi, waliondolewa makosa. Angalia hapa, waliondolewa makosa, na wanapoondolewa makosa wanapata ujasiri wa kukaa uweponi mwa Mungu. Na hivyo angalia hapa, hichi kitabu pia kinatumika kama onyo dhidi ya kurejea katika njia zao za kitambo. Angalia hapa, njia za kitambo kama zile za uoga. Kutokana na uoga wanarejea njia zao za kitambo, kutokana na kutoamini wanarudi nyuma. Na hivyo anataka mwandishi wa hichi kitabu anataka Wayahudi kuishi kwa ujasiri na kuendelea kushikilia imani yao kwa sababu ya ule ufahamu wa kweli na ambao wameujua ndani ya Kristo. Na ndio maana hapa tumesoma, anapokuwa anamalizia, anakuwa anazungumza, anasema maana mnahitaji subra katika yeyote, mnahitaji subra. Anazungumzia Wayahudi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate lile ama ile ahadi. Na pia nasi anatuzungumzia, maana katika haya maisha tutakutana na mambo mengi. Si kumaanisha wakati unakumbana na changamoto bado hauamini Kristo. Si kumaanisha wakati unakumbana na mambo na ambayo yanaonekana kuwa magumu bado haumjui Kristo. Lakini mwandishi wa hichi kitabu angali anazungumza na sisi na anatuambia katika haya yote tunahitaji kuwa na subra, ili kwamba tukisha kufanya mapenzi ya Mungu tupate ile ahadi. Na ndio maana ujumbe siku leo nimeupa kichwa, umuhimu wa kuvumilia katika safari ya imani, umuhimu wa kuvumilia na kuwa na subra katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hapa lazima tukumbatie subra, lazima tukumbatie uvumilivu, na iwapo tunataka kushinda katika hii safari ya wokovu, katika hii safari ya imani. Na hivyo subra ama uvumilivu unatusaidia kushikilia mapenzi yaliyo sawa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutokuwa na subra, hatutaingiwa na kutafuta njia za mkato. Na hivyo wakati tunakosa subra, tunaangalia njia za mkato na ambazo zinatuondoa mbali na mapenzi yaliyo sawa ya Mungu na yanatuweka katika the permissive will of God, ambao ni mapenzi Mungu tu ameruhusu maana na kupenda. Na hivyo angalia hapa, wakati Mungu anatupa ahadi, lazima tuisubiri kwa subra hadi itakapotimia. Subra ndio itatusaidia, uvumilivu utatusaidia, subra itatusaidia na ili kusubiri ile ahadi Mungu aliyotupa. Subra inatufanya tuvumilie na tukae tukisubiri, tukijua Mungu alitunenea. Mfano mzuri unapoangalia katika Biblia, katika Mwanzo 16 mstari wa 2, Biblia ilikuwa inazungumzia kuhusiana na Sarai. Biblia inasema Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Angalia pale, Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai, na tunaona kwa sababu pale Sarai alipungukiwa, hakuwa na subra, aliona ile ahadi ya Mungu haitawahi fika, na akamwambia mumewe, mchukue huyu mjakazi ulale na yeye, labda tutapata mtoto. Na Biblia iko specific, Abrahamu akamsikiliza Sarai. Kuna watu tumefanya hivyo, tumeshindwa kusubiri, tumeshindwa kuwa na subra. Subra itatusaidia kushikilia mapenzi ya Mungu na kusubiri hadi ahadi ya Mungu itimie katika maisha yetu. Sarai alifanya yale makosa kwa sababu alipungukiwa na subra. Na ndio maana kuna umuhimu kuwa na subra na uvumilivu katika safari ya imani. Maana si mambo yote yatatukia ghafla. Kuna mengine ndio utatenda vile Mungu amekuambia utende, lakini Mungu wakati wake hujafika, na hivyo utahitaji subra, utahitaji uvumilivu na ili uweze kuipata ile ahadi. Ukipungukiwa na subra, ukipungukiwa na uvumilivu, utatafuta shortcut kama Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hatufai wakati wote kupoteza ujasiri wetu pamoja na subra yetu au uvumilivu wetu. Katika Mwanzo 50 mstari wa 20 tunaona mtu mwingine katika Biblia na ambaye tunaweza tukajifunza kutoka kwake. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili atokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo siku hii ya leo. Huyu ni Yusufu, na Yusufu ni mfano mzuri katika Biblia wetu wa kuiga, kwa sababu yeye alikuwa na subra, yeye alivumilia. Hakuna mara tunaona Yusufu licha kwamba alichukiwa na ndugu zake wakamuuza, licha kwamba hata alipoenda kule kwa Potifa, mke wa Potifa alitaka kulala naye akatupwa gerezani.
hakupoteza uvumilivu wake, alisalia kuwa mvumilivu, alisalia kuwa na subra, maana kuna ahadi ya Mungu, alisalia katika mapenzi ya Mungu. Na ndio maana unaona anasema vizuri, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunaona pale Yusufu anazungumza katika nafasi ya naibu wa mfalme, maana sasa ndugu zake wamekuja kutafuta chakula. Babake alisikia chakula kinapatikana Misri, kile hakujua ni kwamba ni yule mtoto wake aliyempenda. Na hivyo Biblia inatufunza kuwa na uvumilivu. Si sisi wa kwanza, kuna wengine walipitia na tukaona wakishinda. Nasi pia tunaweza kuwa na subra, tunaweza tukavumilia katika hii safari ya imani. Tunahitaji kukumbatia subra na uvumilivu iwapo tunataka kuipokea ile ahadi. Ndio mstari na ambao tumeusoma siku ya leo unatuambia vizuri zaidi, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Angalia pale, Yusufu ni mfano mzuri zaidi. Angalia pia katika Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 9 hadi 10. Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye, akamtokea katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote, kwa sababu alihitaji subra, alihitaji uvumilivu na akashikilia mapenzi ya Mungu. Mwingine ni Daudi. Daudi, Mungu anatumana akamwagiliwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, lakini alisubiri kwa miaka 15 na ili kuwa mfalme. Katika hicho kipindi cha kusubiri alikuwa na subira, alikuwa na uvumilivu, aliepukana, alivumilia majaribu ya Sauli, mfalme Sauli kutaka kumuua. Alikuwa na nafasi nyingi za kumuua mfalme Sauli, lakini hakufanya vile. Alisubiri wakati wa Mungu. Angalia katika Biblia kuna mwanamke aliitwa Abigaili. Angalia pale, Biblia inamuelezea kama mwanamke aliyekuwa mwema, aliyeelewa, mwanamke aliyekuwa na maarifa na ambaye alikuwa mrembo. Na hivyo kwa subra alitafuta, kwa subra. Biblia inasema vizuri zaidi, anasema vizuri zaidi, kwa subra huyu Abigaili. Hata nataka kukusomea tu kwa haraka. Abigaili, mwanamke mwenye busara na uzuri, alivumilia maisha magumu akiwa na mume mkali Nabali, na alionyesha hekima alipokutana na watu wa Daudi. Mwingine alikuwa Simeoni na Ana, walikuwa watu wacha Mungu waliovumilia maisha yao yote wakisubiri kuja kwa Masihi. Subra yao iliwazidi ama iliwazawadi walipomwona Yesu mtoto hekaluni. Na pia mkombozi wetu Yesu Kristo, na ambayo Biblia inatuambia, huyu Waibrania pia anatuambia tukimtazama Yesu Kristo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Biblia inatuambia hivi, Yesu Kristo katika Waibrania 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yesu ndiye kielelezo cha juu kabisa cha uvumilivu. Alivumilia mateso, kudharauliwa na hata kifo cha msalaba kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. Namalizia, Mtume Paulo alionyesha uvumilivu mkubwa katika safari zake za kimishonari, akivumilia vifungo, kupigwa na mateso mengine yote kwa ajili ya Injili ya Kristo. Umuhimu wa kuvumilia katika safari ya imani. Na hivyo usikate tamaa, kwa maana wanaokata tamaa hawashindi, na washindi hawakati tamaa.
Katika Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8, Mfalme Sauli alisubiri siku 7 kama vile Samueli alivyosema, lakini Samueli akachelewa kufika. Mfalme Sauli akapungukiwa na uvumilivu, na Biblia inasema ya kwamba kwa kukosa uvumilivu Sauli alijichukulia jukumu la kutoa sadaka ya kuteketezwa, jambo ambalo lilipaswa kufanywa na kuhani, na matokeo yake Mungu alimkataa. Wengi sisi hufikiria Sauli alikataliwa kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu, kuwaua Waamaleki wote. Alikuwa amekataliwa kabla ya hapo. Wana wa Israeli walikuwa wanamtolea Mungu dhabihu na Samueli akachelewa, na ikafika wakati Sauli akapungukiwa na uvumilivu na akachukua nafasi ya ukuhani, na kutokana na hilo kukosa subra, hakufikia ahadi. Ufalme ulistahili kukaa katika nyumba yake, lakini ukaondolewa katika nyumba yake kwa kukosa uvumilivu, kwa kukosa subra. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunahitaji uvumilivu, subra katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, tunapaswa kukimbia mbio hii ya imani kwa uvumilivu, tukitazama Yesu, tukiamini kuwa Mungu hutimiza ahadi zake kwa wakati wake kamili. Uvumilivu ni daraja linalopeleka kutoka kwenye ahadi hadi kwenye utimilifu wa Mungu. Narudia, uvumilivu ni daraja linalotupeleka kutoka kwenye ahadi hadi kwenye utimilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni vema katika maisha yetu, haijalishi nini unachokipitia, ndiyo umetenda inayopaswa kutendwa, lakini Mungu bado anataka uwe na subra. Maana mstari ulituambia, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Baba, ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kuzungumza nasi na kutufundisha Jumanne hii ya leo. Mfalme uketie juu zaidi, tunasema ni asante kwa hili neno lako, tunasema ni asante kwa kuzungumza nasi, tunasema ni asante kwa kutupa mwelekeo. Mungu wetu, pokea sifa zote na utukufu. Tusaidie Mungu wetu, tusaidie tuwe na uvumilivu, na ili tusichukue shortcuts, tusipungukiwe kama Sauli, tusichukue shortcut kama Sarai. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe tusaidie, tusaidie. Pasipo na wewe kutusaidia hatutaweza katika hii safari. Maana umetuambia pia tumtazame Kristo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, maana yeye alivumilia, maana yeye alikuwa na subra hadi akashinda, na tunaweza tukamtazama. Tusaidie Yesu Kristo, Roho wa Mungu tusaidie, tupe nguvu, tukawe na subra, tukawe na uvumilivu, na ili tupate kupata ahadi tukishatenda mapenzi yako kamilifu. Mfalme, jitukuze na ujitwalie sifa siku ya leo, tuongoze siku ya leo, tupiganie siku ya leo, tulinde siku ya leo, tupe riziki yetu ya kila siku kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu, limekuwa la baraka kwako. Haya mafundisho yamekuwa ya baraka, unaweza ukamtolea Mungu na ni kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, +254 792 593648. Hadi hapo kesho Jumatano, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.